Ni Digital pamoja na AFM 92.9 Dodoma kwa tofauti. Mimi naitwa Msamination na ripoti kutokea Msangalale B, Oysterbay Makulu jijini Dodoma, ambapo tunaweza tukaita mauaji ama vifo, lakini watu wawili ambao walikuwa wanahisiwa kuwa ni wapenzi wamekutwa chumbani wakiwa wamefariki na wakiwa na majeraha kwenye miili yao. Hii ikionyesha kwamba aidha wamejidhuru au ni mtu amekuja akawadhuru. Sisi kama Digital tumefika hapa kwa ajili ya kuchukua habari hii tuweze kujua ni kitu gani haswa ambacho kimeendelea ama ni kitu gani haswa ambacho kimewakuta hawa watu ambao walikuwa wanahisiwa kama ni wapendanao ama ni marafiki baada ya kukutwa chumbani wakiwa wamefariki usiku wa kuamkia leo tarehe 19. Muda huu nakwenda kuzungumza na mwenye nyumba wa eneo hili, lakini pia nakwenda kuzungumza na balozi wa eneo hili, lakini pia twende pamoja tukaone eneo ambalo watu hawa wawili wamekutwa wakiwa wameshapoteza maisha.
Kwa majina naitwa Yohana Petro Nembero. Ni mkazi wa kata Dodoma Makulu, mtaa Msangalale Magharibi. Usiku wa kuamkia leo ilikuwa mida kama ya saa 8. Nilisikia kelele zikipigwa huko nje kwa mtu akiomba msaada ya kwamba tumsaidie atakufa. Baada ya kutoka nje nikabaini ya kwamba ni kati ya wapangaji wangu chumba kimoja kina shida, ndio huyo mtu alikuwa anapiga kelele kuomba msaada. Baada ya kusogea karibu tukamuuliza maswali, fungua mlango ili tukusaidie. Akasema ya kwamba yeye hawezi kufungua mlango kwa sababu nguvu za kufungua mlango hana. Inabidi tubomoe mlango ili tuweze kumsaidia. Basi ikabidi nijiongeze kwamba yeye anayekuwa analalamika ya kwamba tumsaidie, sauti ilikuwa ya mwanaume, lakini halikuwa mimi nilikuwa namtambua mpangaji wangu ni kama mwanamke. Ikabidi nimuite mwanamke kwa jina lake. Sasa niliita mara nyingi akawa alikuwa anaitwa Samira kwa jina ambalo tulikuwa tunamtambua kwa hapa.
Kwa anaitwa nani?
Kwa hiyo wakati tunamuita mara nyingi sana hakuweza kufanikiwa kuitika, ila mwanaume akiendelea kulalamika ya kwamba tuvunje mlango ili tuweze kumsaidia. Baada ya hapo tukabidi tumsikilize sasa, tubomoe mlango ili tufanyaje, tumsaidie. Baada ya kubomoa mlango tumefanikiwa kuufungua. Baada ya kuwasha taa chumbani kwao ndo tukakuta hali ambayo hatukuielewa kwa wakati ule, kwa sababu tuliona tu muonekano wa damu na mwanamke akiwa kalala, kiwiliwili kipo kitandani, kichwa kinaning'inia chini. Mwanaume akiwa karibu na mlango akiburuzika ya kwamba tumsaidie. Kwa wakati ule hatukuweza kujua ni kitu gani ambacho kimefanyika, lakini nilipoona vile nikaona ya kwamba hili tatizo sio la kwetu tena. Ikabidi tuanze kutafuta uongozi wa mtaa. Kwa haraka haraka nikabidi nimpate balozi wangu. Baada ya kumwelekeza balozi, akaja naye akashuhudia, akashauri ya kwamba inatakiwa tutafute utawala wenyewe ambao ni polisi.
Hiyo ilikuwa ni usiku majira ya saa ngapi?
Usiku wa saa 8 mida hayo matukio yote yanatokea ni saa 8.
Saa 8 usiku. Wakati mnakuja kwenye mlango, mlikuta umefungwa kwa nje au umefungwa kwa ndani watu walilala?
Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani kama ilivyokuwa kawaida, mtu akilala ndani mlango lazima afunge kwa ndani. Kwa hiyo wakati hata tunabomoa au kufanya utaratibu wa kufungua huo mlango, walikuwa wamejifungia kwa ndani. Na baada ya kufungua mlango tuliwakuta wote kwa pamoja, mmoja kalala, hatukuelewa alikuwa kafa au vipi, hatukuelewa. Ila huyu mwanaume ndo alikuwa analalamika ya kwamba asaidiwe.
Manake kama mlango umefungwa kwa ndani mpaka hapo hakuna viashiria vyovyote vya kwamba kuna mtu alikuja akafungua akawadhuru.
Kwetu sisi tunaweza tukaona hivyo, lakini wao polisi watakapochunguza wanaweza wakabaini ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka wajiue wakiwa ndani. Kama ni mtu kafanya ujanja itajulikana, kama ni wao wenyewe pia itajulikana.
Baada ya polisi, baada sasa ya hapo kukutana na balozi, nini ambacho kiliendelea?
Balozi akashauri ya kwamba twende kituo cha polisi au tupige simu. Tukafanya jitihada za kupiga simu zikawa hazijafanikiwa, tukabidi tuwapandie moja kwa moja kituo cha polisi kikubwa ambacho ni Central. Baada ya kwenda pale tukaelekeza, wakasema sawa, wakatupatia askari, tukafika nao mpaka hapa. Baada ya kufika, cha kwanza kuuliza ilikuwa ya kwamba yule anayepiga kelele ni yupi? Nikaambiwa ya kwamba hata huyu anayepiga kelele kanyamaza. Baada ya askari kuingia ndani wakathibitisha ya kwamba hao wote wawili wameshafanyaje, wameshafariki. Basi baada ya uchunguzi wao, wamefanya uchunguzi chumbani huko, wakabaini ya kwamba mwanamke alikuwa kakatwa kolomelo, halafu wa kiume alikuwa akajitoboa kwenye utumbo. Sasa wakaanza kutafuta chanzo ni nini mpaka yani tumbo lilikuwa limetobolewa.
Alikuwa kajitoboa au katoboa?
Wakaanza kutafuta chanzo ni nini, mauaji yafanyike, halikuwa mlango umefungwa.
Baada ya kufanya uchunguzi wao wakabaini ya kwamba wamepata kisu ambacho kimefanya mauaji, lakini wakasema ya kwamba ripoti kamili wao watafanyaje, watatoa baada ya muda, baada ya kufanya uchunguzi. Kwa kiufupi habari ndivyo ilivyo. Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi tunapozungumza na wewe, miili iko wapi?
Miili iko mochwari. Baada ya kufanya uchunguzi wao hapo wamethibitisha maelezo wameshachukua kwa watu wote, wakabidi wabebe miili kupeleka mochwari. Mpaka sasa miili iko mochwari.
Maswali machache ya kukuuliza kama mwenye nyumba. Samira ni muda gani ameanza kupanga hapa kwako? Unamfahamu Samira kama Samira?
Ni mwaka mmoja sasa, kwa sababu kuanzia mwaka jana 2022 mpaka leo.
Panga tangu mwaka jana. Wakati amepanga mpaka leo amekutwa na umauti. Tunasema leo kwa sababu tukio lilitokea saa 8. Ulikuwa unafahamu kwamba anaishi na mtu ndani? Kwamba ana mtu wake labda kimahusiano, kimapenzi, wanaishi wote
Katika hilo siwezi kulisemea kwa maana mimi namtambua ni kama Samira ndo mpangaji wangu na alikuja yeye kama yeye, hana mume. Lakini kuhusu marafiki siwezi kuingilia kwa sababu mtu kishapanga kwenye nyumba una uwezo wa kuingiza rafiki yoyote unayeona kwamba ni rafiki yako. Kwa hiyo huyu tuliyemkuta ndani sio mara ya kwanza kumuona leo, huwa anakuja na kuondoka.
usiku.
Anaweza akaja usiku akaondoka asubuhi. Sasa hatuwezi kujua ni mapenzi au ni urafiki wa kivipi, hatuwezi kujua, lakini kama mume nadhibitisha alikuwa hana au alikuwa haishi na mtu.
Samira ni mtu wapi?
Inavyosadikika ni mtu wa Shinyanga.
Na huyo wa kiume ambaye unasema ulikuwa unamuona anakuja.
Huyo taarifa zake bado hazijakamilika kwa sababu sikuweza kumfuatilia kama nilivyokuambia kwamba nilimuona kama ni rafiki yake. Kwa hiyo kumuuliza ya kwamba huyu ni nani ilikuwa sio vema. Kwa hiyo huyo mpaka sasa taarifa zake hazijakamilika vizuri, hata majina yake bado yana mkanganyiko. Kwa hiyo sijajua polisi kama atakuwa ameshapata majibu hayo.
Lakini pia kama mwenye nyumba nafikiri kujua kwamba mpangaji wangu anafanya kazi gani ni wajibu wako pia. Labda tangu umeanza kukaa na Samira enzi za uhai wake mpaka leo ametutoka, Samira wewe unafahamu kama alikuwa anafanya kazi gani au kama alikuwa mwanafunzi alikuwa anasoma wapi?
Kuhusu kazi, mara ya kwanza kabisa 2020 wakati anakuja kuomba chumba alikuwa ni wakala wa kubadilisha pesa hapo Kisasa. Baada ya muda akadai ya kwamba bosi wake kaingia hasara, kwa hiyo kazi ile tena ikawa imeishia hapo. Baada ya kuendelea na maisha hapa akajaribu kufanya kazi ya mama ntilie ya kuuza chakula. Baada ya kutoka hapo sijajua sasa kama aliona inamlipa au vipi, akahamia kwenye kuswaga juisi na kutembeza kwenye masaiti. Kwa hiyo ndo zilikuwa kazi zake hizo, ndo kazi nilizishuhudia tatu: uwakala, mama ntilie na kusambaza juisi.
Na wazazi labda ndugu wa marehemu ambao wamefika, aidha wa kike au wa kiume?
Baada ya tatizo kutokea hiyo saa 8, kulikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa namuona wakati anakuja kuja hapa wa kike. Baada ya kufikishiwa taarifa akasema ya kwamba alishawahi kuishi kwao Shinyanga na akawa na mawasiliano ya watu wa kule. Akabidi awapigie simu wazazi wake. Walipopigiwa simu akadai ya kwamba kwa taarifa hiyo hatuwezi kupuuzia, kwa hiyo tutaondoka usiku huu. Na ni vizuri wameondoka usiku ule kweli, na wameshafika, na hapa kwenye sehemu ya tukio wameshafika. Na hivi sasa watakuwa mochwari au kituo cha polisi, maana sehemu ya tukio wameshafika na wameondoka. Yeah. Lakini kwa huyu mmoja ndo hivyo, bado yupo kwenye mabano. Taarifa zake ya kiume, taarifa zake bado zipo kwenye mabano mpaka sasa hivi hatujaelewa kinachoendelea.
Ni wa kiume.
Ndio.
Kwenye mazingira ambayo binadamu tunaishi, mtu kuwa na ugomvi au kutokuelewana na mtu ni vitu vya kawaida, huwa vinatokea mara nyingi. Wewe tangu umeanza kuishi na Samira mpaka kukutwa na mauti, enzi za uhai wake, haujawahi kusikia labda ana ugomvi na mtu yoyote katika mtaa huu au hata nje ya mtaa?
Hapana. Nyumba yangu ina utaratibu wa kuishi. Nyumba yangu ina utaratibu wa kuishi. Ukitaka nikupangishe ndani ya nyumba yangu lazima ukubali kuishi kama familia. Usipokubali kuishi kama familia siwezi kupangisha. Kwa hiyo wapangaji wangu wote 11 wanaishi kama familia hiyo moja. Hata siku moja sijawahi kuamua ugomvi wowote ndani ya nyumba hii. Hata kuwa na ugomvi huko nje, kwa sababu ni mtoto wa kike na sio mke wangu, siwezi kumfuatilia katika hilo. Naomba nisilijibu kwa sababu siwezi kujua. Yeye sio mke wangu, siwezi kumfuatilia kiasi hicho, lakini ndani ya nyumba hii sijawahi kushuhudia.
Pointi yangu ni kwamba mtu akija kwako lazima aishi kama familia, lazima akubali kuwa mwanafamilia, si ndio? Maana yake hata mimi nikiwa mwanafamilia naweza nikawa na tatizo wangu nje nikaja nikakueleza, kwa sababu tayari ni familia. Ni baba mwenye nyumba, lakini pia naweza nikakueleza bwana, mimi kuna hiki na hiki hiki napitia kama familia, kwa sababu tayari umeshanisogeza karibu.
Swali langu ni kwamba hajai kuja kwako wewe kama mwanafamilia sasa kukueleza baba kuna hiki napitia hiki hiki hiki, au brother kuna hiki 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 napitia kwenye maisha yake yote ambayo umekuwa maisha yote?
Hapana, hajawahi kunilalamikia hata siku moja. Yaani kama nilivyokuambia kwamba kuanzia mwaka jana mpaka sasa sijawahi kuamua ugomvi wa mtu yoyote.
Mimi kwa jina naitwa Isaya Mabijiri, mzawa wa kitongoji cha Msangalale Magharibi. Ndugu mheshimiwa, tukio hili lililotupata hapa mtaani kwetu ndo la kwanza kati ya kitongoji hiki cha Msangalale Magharibi, lakini miaka yote ilikuwa hakuna matatizo kama haya, ndio hili tu. Huyu mama amekuja kupanga siku nyingi kwa huyu bwana mwenye nyumba na jina lake anaitwa Samia. Hivi sasa jana usiku wa jana kuamkia leo saa 8 usiku, huyu bwana akaja akagonga hodi nyumbani pangu. Nikainuka kwa haraka. Je, bwana vipi? Anaambia, nyumbani kwangu kumetokea majanga na kuomba twende ukadhibiti jinsi ilivyo. Kwa kweli nikainuka kwa haraka, kaambia haya, waambie vijumba hivi hapa vya jirani jirani nao waje. Akawa anapitia kwenye vijumba vya jirani jirani, nafika hapa naye anafika. Muda si mrefu ndugu majirani wakajaa hapa. Natokeza hapo tu nasikia jamani jamani naomba msaada, naomba msaada, njoni mnisaidie. Msaada huyu mtu vipi anapiga kelele sauti ya wakiume? Hiyo nyumba tunamjua binti Samia anakaa mle tangu aje, ana mwaka mzima hatujasikia matatizo kwa wapangaji wa nyumba hii hapa, lakini leo tumsaidie, njoni mnisaidie na kufa, kumetokea janga gani? Basi nikaja mimi na mabinti wengine ambao walikimbilia wito huo. Akafungua mlango yeye bwana, chungulia hapo. Nilipochungulia hivi nikamuona jamaa anagaragara chini, ameogelea damu mwili mzima. Niliangalia sura hiyo sijaiona hata siku hii hata moja, wa kiume.
Wewe wa kiume.
Lakini huyu wa kike hakuna wasiwasi, alikuwa anapita hata hapo nyumbani kwangu, anaongea na rafiki yake yuko jirani mwangu mule, anakaa mule nyumbani mwangu, wanaongea, wanaondoka kwenda kutembea, aka hatujasikia lolote, wala huko wanakotembea tusikie labda wamegombana na mtu, hapana. Ndio hili tu la jana lilitokea usiku kuamkia leo. Basi nikadhibiti, kaona hasa bwana tufanyeje? Hii tutafute wanasheria ambao wameandikwa tangu awali waje watusaidie, sababu umefungua mlango lakini tukio lipo. Kuchungulia hivi nikaona mwanamke amelala tu kawaida, lakini shingo inaning'inia chini ya kitanda. Tukaambia, tukaja hapa, tukajaa hapa, tukashauriana, jamani, pigeni simu polisi, au hapa juu au chini, sehemu zote mbili wajulisheni. Wakapiga simu haipokelewi, piga simu haipokelewi, piga simu. Wakapanda bodaboda hapa abiria wawili, dereva watatu, wakaenda kituoni, wakaenda kuelezea. Muda mfupi wao wenye bodaboda wakatangulia kuja, kama dakika mbili tu polisi nao wakafika, wakaanza kuhakiki humo mpaka saa 12 ndio wakasema sasa hapa tayari tunaibeba hii miwili kupeleka polisi na kuiweka mochwari. Ndio hilo jamani lililo. Lakini kwa kweli humu tangu awali hakukuwa na kelele ya aina yoyote.
Kwa mtaani kwako hili ndio tukio la kwanza.
Ndio la kwanza hili, tangu nianze ubalozi mpaka huu mwaka wa 28 hakujatokea tatizo kama hili.
Lakini kwa Makulu nzima matukio kama haya tumeyaripoti mengi sana. Kuna wengine walishauana huko kwa.
Kwa chini kwa huko.
Yes, labda wewe sasa kama balozi ulishaikuwaza shida ni nini hasa ambayo inapelekea matukio ya kutokea sana Makulu?
Hatutaelewa, Matukio ya ndani ya mapenzi ni watu wanapenda mapenzi mengi, alafu wanakosana adabu mle mle, yanakuwa yao, hamwezi kuyaelewa. Ni vigumu kuelewa siri ya moyo wa mtu. Anakuja wanaongea, lakini wakijifungia kunabadilika, yanakuwa tofauti.
Mambo yanakuwa tofauti.
Kwa hiyo uliyeko nje huwezi kuyaelewa yote ya ndani kwa mwenzako.
Inawezekana hata ili watakao wamejizuru wenyewe.
Wao wenyewe wamejizuru wao wenyewe. Na maaskari walipokuja kupima vipimo vyao wakakiona na kile kisu, wakasema hiki kisu ndicho kitatupa ushahidi huko mbele jinsi ilivyokuwa humu ndani.
Ripoti ya polisi, wewe kama kiongozi, tayari ishakufikia tangu ameondoka asubuhi hapa au usiku huo tangu alivyowachukua marehemu? Kuna ripoti yote ambayo imekuja mpaka sasa saa 12 jioni?
Bado hawajarudisha ripoti. Na mwanandugu wa marehemu wa kike wameshafika hapa na wamehakikisha, wamerudi tena polisi wakawapeleke mochwari wakaangalie mwili wa ndugu yao, halafu watajua la kufanya, watarudi tena kuja kutujulisha kwamba kama ule mwili si tunabeba tunakwenda nao au tunazika hapa, watatuletea hayo ili tupate kuelewa.